Halo, habari. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Miracle's Daughter. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Velina bila hata kuogopa aliingia kwenye moto mwenyewe kwa miguu yake. Baada ya hapo watu walimuona akizunguka ndani ya ule moto, na moto ulikuwa mkali. Baada ya dakika kama moja, kuna moshi mkubwa ulifuka pale kwenye moto mpaka Velina aliacha kuonekana. Yaani ulikuwa kama ule moto ambao ulikuwa unawaka, alafu ghafla maji yakamwagiwa kwenye huo moto. Basi ilipita kama dakika moja na sekunde kadhaa, ule moshi ulipotea, huku watu macho yakiwa yamewatoka kutaka kujua kipi kimejiri. Hakika siku hiyo kila mwanakijiji alianza kuamini kama Velina kashuka moja kwa moja kutoka mbinguni, maana Velina alitoka akiwa hajaungua hata sehemu moja, huku nguo zake nazo zikiwa hazijababuka hata sehemu, na moto ulikuwa umezima kama umemwagiwa maji. Velina alienda kusimama mbele ya Chifu Mbuna huku akiwa kamkazia macho. Chifu Mbuna tayari mavi yalikuwa yanaanza kugonga chupi kwa kuwa uoga tu, akiwa anaona yule sio binadamu bali ni malaika. Ndani ya kijiji hiki watu wote mtaishi kwa sheria nitakazo mimi. Velina akiwa anawatazama wanakijiji aliongea kwa sauti. Hapana, haiwezekani. Wewe ni mwanga na mchawi, na katika kijiji hiki hatutaki mtu mchawi. Kuna jamaa mmoja akiwa anajiamini alianza kumpinga Velina. Basi wanakijiji wote pamoja na chifu mwenyewe walipata ujasiri baada ya kuona hivyo. Hapo kilichotokea ilikuwa ni vurugu tu. Kila mwanakijiji aliokota jiwe na kuanza kumlenga Velina. Basi Velina baada ya kuona mawe yamekuwa mengi, ilibidi sasa akimbie yale maeneo. Japokuwa alikuwa na uwezo wa kufanya lolote, ila aliona wacha kwa muda ule akimbie ili aonekane ni mtu wa kawaida tu. Huyo kumbe hana lolote, itakuwa mbinu tu alitumia. Basi baada ya kuona vile Velina anakimbia, kuna jamaa aliongea kwa sauti kubwa. Basi wanakijiji wale walimuungia Velina na kuanza kumfukuza na mawe nyuma, ila spidi ya Velina ilikuwa kama anapaa hivi, yani kama upepo, yani alikuwa anapita kama upepo. Kwa hiyo aliwaacha wanakijiji mbali na kwenda kujificha sehemu. Masaa yalizidi kusogea, hatimaye ilifika jioni, huku wanakijiji wakiwa bado wanamsaka Velina, ila walimtafuta kijiji kizima bila mafanikio. Siku hiyo ilipita huku Velina